Yawezekana kwenye maisha yako, mtu Mungu, unatamani sana kumwombea mzazi wako wakati fulani. Mungu amtunze, Mungu ambariki, amwongezee siku nyingi za kuishi, ila huwa uelewi ni kwa namna gani unaweza ukamwombea mzazi wako. Basi leo kupitia wakati huu nataka nikufundishe namna ya kumwombea mzazi wako kwa sala ambayo italeta majibu na matokeo. Kikubwa uwe na imani. Unaweza ukaanza hivi. E Baba wa mbinguni, Mungu mwenye upendo na rehema, ninakuja mbele zako nikiwa na moyo wa shukurani kwa zawadi kubwa ulioniwezesha kwa mzazi wangu. Wewe ndiye uliyeniumba kupitia mikono yake. Umenilea kwa upendo kupitia malezi yake na maombi yake. Leo ninainua sauti yangu mbele zako kwa ajili yake. Bwana, mfunike mzazi wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Mpe afya ya mwili, nafasi ya roho, mpe nguvu ya kuendelea na maisha yake kwa furaha na amani. Ondoa magonjwa yote, shida zote na maumivu yote katika mwili wake. E Mungu, mpe moyo wa amani mzazi wangu, furaha isiyo na mwisho na matumaini mapya kila kunapokucha. Ninakuomba umfanyie baraka kwenye kazi ya mikono yake, ili kila analolifanya liwe na mafanikio. Mpe busara na hekima na mtie moyo katika kila changamoto ya maisha yake. Pia mpe upendo katika familia yake, mpe moyo wa msamaha na umlinde na hila zote za maadui. Bwana, umpe neema ya kuona matunda ya kazi zake, akifurahia watoto, wajukuu na kizazi chake chote. Usiache awe peke yake, bali mzunguke na watu wema na wenye kumfariji sana. Uijaze nyumba yake furaha, upendo na amani pamoja na maelewano. Baba, namwombea mzazi wangu maisha marefu yenye heshima, ili siku zake zionekane kuwa na ushuhuda wa wema wako. Akiwa mzee, usimwache aone aibu wala mateso, bali azungukwe zaidi na neema zako. E Mungu, ninakuomba uzidishe amani yake kwako. Ufahamu kuwa wewe ndiye kimbilio lake, msaada wake na wokovu wake. Na siku moja akifika mwisho wa safari ya dunia hii, umpokee kwa heshima katika makao yako ya milele. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wako aliye hai, ninaomba na kuamini. Amina.